Praise the name of the living God. Yaani shetani hapa hajachukua tu watu mateka, lakini amechukua mpaka utajiri wao, amechukua mpaka that which belongs to them. Praise the name of the living God. That is why Isaiah 42 verse 22 inasema ya kwamba sio tu watu wamewekwa katika magereza, but the Bible says they are also plundered and they are also robbed. Yaani shetani hana huruma, ha? Yaani amewewe mwenyewe akuweke kwa gereza na pia achukue chochote ambacho ni chako. Praise the name of the living God, as plunder. Jina Bwana ipewe sifa. This always happen in warfare or in battles. Majeshi yakienda kupigana yalikuwa yanachukua watu mateka, lakini sio tu watu walikuwa wanachukuliwa mateka, walikuwa wanachukua pia utajiri ambao wanaweza kubeba. Praise the name of the living God. So shetani hachukui tu wanadamu mateka, bali huwa anachukua pia utajiri, anatuchukua whatever belongs to them as plunder. Praise the name of the living God. So unaangalia maisha ya mtu ako katika gereza, na baada ya kuwa katika gereza, even what belongs to him has been plundered by the enemy. Ni kama mtu alishikwa na makosa na akapelekwa kule gerezani, na wakati alipopelekwa kule gerezani, kila kitu aliwacha, nyumba yake, magari yake, shamba yake zikachukuliwa zikaenda. Yaani yako kwa gereza, lakini hata ile mali alikuwa naye, kila kitu kimechukuliwa. That is how the enemy works. He takes people as captives and he takes whatever belongs to them as plunder. Praise the name of the living God. Lakini Biblia inasema ya kwamba even the prey of the terrible shall be delivered. Yaani chochote kimechukuliwa, hata kama wale wamechukua ni wale wabaya. Praise the name of the living God. Ha? Hata kama wako na nguvu kiasi gani, Biblia inasema ya kwamba huo utajiri, hizo rasilimali zitakombolewa. Praise the name of the living God. Haleluya. Hautarejeshewa tu maisha yako, utarejeshewa na chochote ambacho ni chako. Praise the name of the living God. We command in the mighty name of Jesus the enemy to restore that which he has taken from us. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu ya kwamba atamfinya adui tumbo na kile ambacho alimeza atatapika, atatoa hata kile ambacho amemeza. Praise the name of the living God. When you are fighting, you are not just fighting for your life. Praise the name of the living God. May you fight for everything that belongs to you, for that which the enemy has stolen from your family for generations. Inasemekana mwizi akiiba arejeshe mara saba. Praise the name of the living God. May you become that generation ambayo itaona urejesho wa kile ambacho adui ameiba kwa vizazi vingi. Praise the name of the living God. Ni kama iwe kumekuwa na kesi katika jamii yenu, kesi ya mashamba, kesi ya pesa ambazo pengine ziko kwa maakaunti, pengine hata baba yako hakuzipata, zimekuwa tu pale, lakini wakati wako mukashinda kesi na ikaamulishwa ya kwamba hiyo pesa yote, huo utajiri wote ni wakati wenu, mukaweze kusherekea wewe pamoja na watoto wako. May that be your portion in the mighty name of Jesus. That whatever has been held back, even for generations, may it be this season when God is going to restore everything that concerns your life, your family, in the mighty name of Jesus. Whatever has been lost for generations shall be restored in the mighty name of Jesus. Hiyo imeni ni dhaifu sana, haikai kama ya watu ambao wanaamini ya kwamba Mungu anaweza kurejesha. Lazima uamini hizo silaha tatu. Lazima uamini damu ya Yesu imelipa deni. Ha? Hata kama unajua kwamba hizo deni ziko, they are captives, they are lawful captives.
Yaani sisi ni mateka, na kile kimefanya tutekwe na watu wetu, tulitekwa kwa sababu ya milango iliyofunguliwa, kwa sababu ya dhambi tulizotenda, kwa uovu ambao umekuwa ndani yetu na kwa vizazi. Tunajua kwamba we are lawful captives, lakini Biblia inasema ya kwamba hata hao mateka ambao wameshikwa na wameshikwa kwa haki, ha? Biblia inasema ya kwamba wataachiliwa, na wataachiliwa sio kwa sababu Mungu sio mwenye haki, ni kwa sababu wakati Yesu alipokufa pale msalabani akasema Eloi, Eloi lama sabakitani, wakati huo Mungu alichukua dhambi yako. Mungu alimuua Yesu kwa ajili yako, because Biblia inasema ya kwamba the soul that sinneth shall die. But when you acknowledge Jesus in your life, hiyo ghadhabu, hiyo hukumu inatolewa juu yako, inawekwa juu ya msalaba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ile hukumu ungeipitia, ile ghadhabu ungeipitia, inaondoka juu yako kwa sababu umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama mmoja ambaye aliyechukua hukumu na ghadhabu ya Mungu kwa ajili yako. Yaani unakuwa wewe ni mateka ambaye alikuwa na haki ya kuwa katika gereza, lakini kwa sababu ya hiyo damu, praise the name of the living God, deni yako yote ya magonjwa, praise the name of the living God, deni yako yote ya kuwa masikini, yeah, because you have been plundered by the enemy, hizo madeni zote Mungu anakulipia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Can we celebrate what Jesus has done for us? Praise the name of the living God. When you know what Jesus has done for you, you will forever praise him. Praise the name of the living God. Ukijua kile Yesu amefanya kwa ajili yako, itakuwa inafika wakati wa kuabudu, unapiga magoti. Inafika wakati wa kuabudu, unalala chini, unasema huyu ndiye aliyechukua ghadhabu, ndiye aliyeteswa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yani kwako, that is why sometimes worship is a weapon of warfare. Because unapomuinua, haumuinui tu kwa sababu ya yeye vile alivyo, bali unamuinua pia kwa sababu ya vile ambavyo amefanyika kwako. Praise the name of the living God. Hallelujah. He has become our ransom of our own sins. Praise the name of the living God. He was led like a sheep. Aliongozwa kama mwanakondoo akienda kuchinjwa. Alikuwa anaenda kuchinjwa kwa sababu ya makosa gani? He was sinless. Yeye hakuwa na dhambi. Yeye hakuwa na makosa ambayo alikuwa ameyafanya, lakini wakati alipoelekezwa akatemewa mate, alipokuwa na suffer rejection, he suffered rejection for me that I may find favor before God and before men. Praise the name of the living God.